Superb. Yeah, nafikiri ni tamasha la viwango sana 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 sana, na kikubwa ambacho nimeenjoy, siku zote nasema simplicity is the best, sio? Yeah, Simba vitu vingi sana leo vimerahisishwa na kila ambacho kilikuwa kinafanyika kinaonekana kama kulikuwa na planning behind, yani maandalizi yalikuwa ni makubwa sana. So siku zote ukiwa umejiandaa manake umejiandaa kufaulu, sio? Kwa hiyo Simba wamejiandaa sana. Kuanzia performance za wasanii ilikuwa ni proper kabisa. Performance ya Mbosso, it was the best. Mbosso naweza nikasema to me sio msanii, Mbosso ni mwanamuziki, sio, umeelewa? Yes, ulikuwa unaona namna ambavyo alikuwa na enjoy, unajua anaimba live, ni Simba Day na yeye pia ni shabiki wa Simba, namna ambavyo alikuwa na enjoy kila moment ya. Kwa hiyo Simba proper proper kabisa ya, yani hii nafikiri inaonyesha as to why Simba ndo baba wa matamasha ya vilabu nchini Tanzania. Yes, kwa sababu ukiona klabu yoyote inafanya tamasha kama hili ujue ni kwa sababu ya Simba,
Wamejifunza.
sio? Yeah, kwa hiyo Simba leo amethibitisha as to why wao ni baba wa matamasha ya vilabu nchini Tanzania.
Umeshuhudia mchezo dhidi ya Gor Mahia, kwa upande wako umeona kikosi cha Simba cha namna gani na sajili mpya ambazo wamezifanya?
Nimeona kikosi ambacho kina improvement kubwa sana kama ambavyo mashabiki wa Simba na of course watu wa mpira kitu ambacho wametegemea. Ulimsikia Fadlu kile ambacho amekizungumza. Fadlu anasema msimu wa kwanza ulikuwa ni msimu wa kuweka jiwe la msingi na huu msimu ni msimu wa mafanikio. So anaposema ni msimu wa mafanikio, lazima uende kwenye kikosi ambacho yuko nacho kinasadifu aina ya maneno ambayo anayazungumza kwamba huu ni msimu wa mafanikio ya Simba. Ukienda kwenye kikosi, yes, unaona ni aina ya kikosi ambacho kinambeba mwalimu, kinasadifu kile ambacho amekizungumza kwamba huu ni msimu wa mafanikio kwa Simba. Unaona kikosi kina upana mkubwa sana. Msimu uliopita sometimes Fadlu alikuwa na struggle, kuna wakati mechi inakuwa imeumana sana. Kocha unakuwa hata mbinu zimeishiwa. Sometimes unataka ugeuke kwenye benchi uangalie una silaha gani ambayo unaweza ukaiingiza ikaja kukusaidia, hakuna kitu. Lakini unaweza kaona kikosi cha Simba ambacho kimeanza leo, alafu angalia na quality ambayo ilikuwa imebaki bench, ni quality ya kutosha. Kina Joshua Mutale wameanzia benchi, Suleiman Mwalimu kaanzia benchi, kina Mohamed Bajaber hawajacheza kabisa hii leo, sio? Kina Kante hawajacheza, ameingia dakika za mwisho hizi, kina Mukwala wameingia, sio? Kwa hiyo kikubwa kwangu ambacho nimekiona ni upana wa kikosi ambacho wako nacho Simba, lakini labda sehemu ambayo imenivutia sana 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 ni yule mtu anaitwa Nabi Kamara. Yes, nafikiri pale Simba wamepiga jackpot. Yes, nafikiri Simba pale wamepiga jackpot. Kwa namna nilivyokuwa namuona nikawaza nikasema huyu mchezaji inawezekana sehemu pekee yake ambayo hawezi kucheza ni sehemu ya Fadlu. Yes. Yaani yule Kamara sehemu pekee yake ambayo nahisi hawezi kucheza ni pale kwa Fadlu.
Unaniambia?
Kabisa, I'm telling you. Kamara ameanza mechi kama left sided number 10 kwenye muundo ambao Fadlu ameanza nao. Sio? Juu kuna watu wawili, Kibu Dennis pamoja na Sowah.
Alafu nyuma kulikuwa na watu watatu. Kulikuwa na Maema, kulikuwa na Jean Charles Ahoua, alafu kulikuwa na Nabi Kamara. Alianza kama left side number 10. Anamaliza mechi, amemaliza mechi kama left back. So una mchezaji ambaye anaweza akauona mchezo au akauona mpira kwa nafasi zaidi ya tatu. Manake hao ni wachezaji watatu au wanne ndani ya mchezaji mmoja. Tumeelewa? So ni top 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 quality kabisa ambayo Simba wameiongeza. Unaangalia quality ambayo yuko nayo Maema, sio bado hatujamuona Bajaber. Unaona quality ya Sowah, unaona quality ya mwalimu.
Tunaweza
Fadlu amekasirika. Naona kama Fadlu kameza mate ya uchungu.
tukasema Simba,
I'm telling you guys, kabisa nawaambia.
Vipi kuhusu kwa Rushine The Rock, watu walitamani kumuona hii leo na tumeona alichokifanya uwanjani.
Sijamtaja.
Zungumzia kidogo performance ya Mligo, Anthony Mligo, kijana wa Kitanzania.
Mwamba kabisa, mwamba kabisa. Yes, Anthony Mligo ameonyesha quality, sio rahisi kwa mchezaji kama yeye. Unatoka Coastal, sio unakutana na umati huu watu 60,000 wako kiwanjani na unamuona yuko composed kama vile ambavyo tumemuona, ile ni quality, sio? So nimependa pia Mligo alichokionyesha. Nimependa pia Morris Abraham amekuja kuingia baadaye. I say Simba msimu huu sijui, lakini wana timu. I'm telling you guys, wana timu. Yeah.
Performance yao labda na tarehe 16 Septemba tutarajia nini labda kwenye mechi
Yes.
watu wanasema kikosi kile cha pili ndio kinaweza kikacheza ngao ya jamii na mtani wake.
ya?
Simba wana kikosi ambacho kinaweza kikacheza mechi mbili kwa siku mbili mfululizo kwa nilivyowaona vile. Yes, yani wana kikosi ambacho kinaweza kikacheza leo na kikacheza kesho na still bado wana uwezo wa kushinda. Umeelewa? So I'm excited hiyo tarehe 16 kwa sababu nafikiri itakuwa bonge la mechi.
Tumeona performance ya Sowah katika usajili wa Simba ambao uliimbwa sana ni wa Sowah, lakini unaizungumziaje performance ya leo?
Yeah. So hakuni impress sana leo. Yeah. Ni tofauti na vile ambavyo labda nilitegemea au vile ambavyo namfahamu. Yes, najua Sowah anaweza akafanya bora kuliko hiki ambacho nimekiona leo. Sio. Sowah ni top top striker. Eh? Kwa kile ambacho amekifanya kwa season iliyopita, hayuko mshambuliaji kwenye ligi hii ambaye anaweza kamatch quality ya Sowah. So kwa kipindi cha kwanza ambacho amecheza leo hakunivutia sana, lakini najua ni Simba Day, sio? Yes, ni Simba Day, wametoka ma pre-season. Kwa hiyo unaelewa, lakini quality yake inaeleweka. Unajua ni tunasema form is temporary, sio? Yes, fomu ya kipindi cha kwanza leo ambayo imeonyesha, lakini klasi yake kila mtu anaifahamu kile ambacho Sowah anaweza akafanya. Lakini guys, mimi nimeangalia hii timu ya Simba binafsi nimeogopa. I'm telling you, binafsi mimi nimeangalia hii.